Neema Swai, ni office admin wa CFM Radio 103.3. Leo tumezindua msimu wetu mpya wa 2022 ambao unaitwa Twende Twende Tu. Msimu huu utakuwa ni wa mabadiliko, tutazidisha spidi tofauti na msimu uliopita au misimu yote. Huu ni msimu mpya ambao umebeba taswira kubwa ya jiji la Dodoma na maeneo mengi ambayo tutayafikia kwa mwaka huu. Itakuwa ni siri yetu, siwezi nikasema hapa kwa sababu ni siri za ofisi, lakini tumepanga kuyafikia maeneo mengi zaidi, mengi zaidi ikiwezekana kwa mwaka huu. Ndio maana kama umeangalia slogan yetu ni twende twende tu, huwezi kujua tunaenda wapi. Kwa hiyo twende tu, wewe twende. Serikali imetusaidia na inazidi kutusaidia kwa sababu imelenga kwenye, imewekeza kwenye burudani pia ukiangalia. Na sisi redio yetu 80% ni burudani. Kwa hiyo mama angekuwa hajapendezwa na hivi vinavyoendelea, labda hizi radio angeshazima, lakini bado zipo na anazidi kuweka wito kwamba waandishi waongezeke, radio ziongezeke, kwa sababu jamii inapata taarifa kupitia radio, ni vyombo vya habari, anaviheshimu, ndio maana vinazidi. Kwa hiyo na sisi tunamheshimisha. Hapo kwenye Twende Twende Tu tunataka mwaka huu watu wasifikirie kawaida. Yaani mtu awe na afikirie zaidi. Unajua kuna kinaweza kukutokea kitu kwenye maisha alafu wewe ukakichukulia kawaida. Labda mwizi kaja kaiba ndani kwako, kaiba labda 10,000. Wewe ukasema bwana, kwa sababu kaiba 10,000 haina shida, hela ndogo tu nitatafuta nitapata. Alafu akaja mtu mwingine akaanza kufikiria nifanyaje ili huyu mtu asije kanibia hii 10,000. Kwa sababu 10,000 kwenye 100,000 bila 10,000 unapata 90,000. Kwa hiyo aliyewaza kwamba nimzuiaje mwizi asiibe siku nyingine hiyo 10,000, amewaza nje ya box. Kwa hiyo na sisi tunataka tuwaze nje ya box kwamba maudhui yetu sana sana ya walenge watu wa Dodoma, lakini yawaelimishe zaidi na kuwafanya na wenyewe pia wawaze maisha yao yaende nje ya box. Mtu kama alikuwa anauza karanga, basi kwenye hizo karanga aongeze na biskuti au kuwa kuna juisi, awe anazungusha mtaani, asikae tu sehemu moja, kwa sababu biskuti haziliwi tu na watu wa Chang'ombe, biskuti zinaliwa na watu wa Majengo, zinaliwa na watu wa Ilazo. Kwa hiyo afikirie zaidi. Lengo kuwaza nje ya box, wanaotakiwa kuwaza sana nje ya box ni watangazaji na maproducer. Kwa hiyo kama hawatawaza nje ya box, basi tutakuwa hatuna maana ya hii slogan, lakini wao ndo wameibeba hii slogan kwamba maudhui yao yawe nje ya box, isiwe kawaida kama radio zingine. Hii ni biashara, mtu anataka aingize kipato. Kwa hiyo kabla ukiwa mgeni kwenye soko, lazima kwanza utoe sana kuliko kupokea. Kwa hiyo ndio maana mwaka 2021 tuliwekeza sana kwenye kujitoa, yani kwenye kutoa sana. Kama ni event, sisi ndo tunagharamikia production kila kitu, maanake sisi ndo tulikuwa tunatoa. Lazima utoe kabla ya kupokea. Kwa hiyo tulitoa sana na bado tutazidi kutoa sana, kwa sababu hiyo ndo dhamira yetu kwamba unapotoa lazima upokee. Kwa hiyo sisi tunategemea kwamba tutakuwa kwenye event nyingi zaidi tofauti na mwaka jana, kwa sababu watu wanatutafuta sana kiukweli, na tunashukuru Mungu radio yetu imepata wito kwa watu wa Dodoma. Kwa hiyo tunategemea kuwa kwenye event nyingi zaidi kwa mwaka huu. Twendeni tu. Twende tu. Asanteni pia kwa ushirikiano, mmekuja leo siku ya leo kipekee, na kwa niaba ya wenzangu wote tunawashukuru.
Kwa majina naitwa Bonda Mashine. Twende Twende Tu. Moja impact kubwa ambayo tunaamini inaweza ikaleta kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka ni kuhakikisha kwamba watu nawaamsha kwamba wakati ni sasa hivi. Wakati haukusubiri wewe ambaye unaamua au umeamua kufanya kile ambacho unafikiria kufanya. Twende Twende Tu ni wakati wa kukuamsha kijana, mama, baba, kaka, wakati ndo sasa hivi. So twende tuamke, isiwe tu 22 au 2022, lakini twende twende tu ni kuhakikisha kwamba kila mtu unafanya kile ambacho unakifanya, lakini zaidi unaenda nje ya box. Hiyo ndo kauli mbiu kubwa ambayo tunaamini kila mmoja ataibeba pia. Kwangu mimi kwanza, kwa sababu ni moja ya watu ambao nafanya kazi karibu sana na watu wa ubunifu kutoka CFM na ni moja ya timu ya ubunifu.
Kutoka CFM na waga, kila ninachokitoa mawazo kuyawasilisha na beba jamii nzima ambayo inanizunguka. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba twende twende tu nje ya box itamfanya kila mmoja ambaye yuko kwenye jamii anafanya shughuli yoyote kuwaza na kuamini kwamba hata kama alikuwa anafanya anapata pesa lakini amelala, atashtuka na kuamini kwamba ni twende twende tu, lakini zaidi waza nje ya box. Unauza nyanya, wewe ni mtangazaji, waza nje ya box. Hizi habari sasa hivi kuna watu wanazipata mapema sana. Unawezaje kumfanya mtu habari ile ile awe nayo extra zaidi? So ndo sauli kubwa ya kuja na twende twende tu nje ya box.
Naitwa Crispin Kakwaya. Unajua tofauti ya CFM na media nyingine, sisi tuna department nyingi ambazo zinafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo department yetu ya ubunifu na biashara ambayo inaongozwa na Nixon George pamoja na wadau mbalimbali ikiwemo kina Samuel Andrew, Crispin Kakwaya na wengine wengi ambao wanakaa kwenye ubunifu, wanakuja na ubunifu wa msimu. Kwa hiyo msimu huu tumeamua kuwaza zaidi nje ya box, na ndio maana sisi kama sports tutakuja na ubunifu zaidi kuhakikisha kwamba wadau wa Dodoma na mikoa mingine ambao tutazidi kutawanyika kadiri ya muda unavyozidi kwenda, na hata wale ambao wanatuweza kupitia online wapate ubora zaidi wa nje ya box wa mwaka wa 2022.
Naitwa Felista Richard, mimi ni mfanyakazi ama presenter wa CFM na anafanya drive back. Slogan ya twende twende tu 2022, fikiri nje ya boksi, inamaanisha kwamba tunapaswa sasa kuenda nje zaidi. Kile ambacho ulikuwa unakitarajia kukifanya mwaka huu 2022, ukiona kwamba nimetarget kujenga labda nyumba yangu itagharimu labda milioni 300. Milioni 300 hii sina uwezo wa kuipata hapa kwa wakati huu. Je, nafikiri kitu gani kingine ambacho ni nje ya kile ambacho nakitegemea kuweza kukamilisha ujenzi wa hii nyumba ambayo mimi nataka kufanya nini kuijenga. Kwa hiyo ndio maana tunasema fikiri nje ya boksi. Usitegemee kitu kimoja. Tumia vitu viwili kuweza kutimiza malengo yako, na ndivyo ambavyo sisi tunamaanisha kama CFM. Kwa hivyo kama mwanahabari, tasnia yangu naielewa namna ambavyo inaenda. Kwa hivyo nimejipanga kwanza kuhakikisha kwamba natimiza malengo yangu kupitia kazi ambayo mimi ninaifanya. Kupitia kipindi changu kuna vitu vingi ambavyo nimeviwaza kuvifanya, nitavifanya, lakini pia nafikiri zaidi nje ya box kuhusiana na kipindi changu ili kusudi kiweze kukubalika zaidi na kiweze kuikamata zaidi jamii. Na 2021 kwenye tasnia ya habari kuna wale ambao ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu zaidi ama ilikuwa ni ya kawaida. Kwa upande wangu mimi ilikuwa ni si ngumu, ilikuwa kawaida na sikuona ugumu mkubwa kwa sababu tayari nilishakuwa mwanatasnia kwa muda mrefu, na kile ambacho nilikuwa nakifanya kwa sababu najua kile ambacho nakifanya. Lakini sasa kuna hatua ambazo unakuwa unazipiga na unaona kabisa kwamba hapa no, inahitaji support fulani. Sasa ili niweze kufanikiwa nahitaji kitu fulani, na ndivyo ambavyo inakuwa. Kwa hiyo mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio, ingawa si mafanikio makubwa sana, kwenye tasnia ya habari, kwa sababu asilimia kubwa na habari tulikuwa tukilalama tangu mwaka 2019 kama unakumbuka, uhuru ambao tulikuwa tunauzungumza. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema kwamba kuna vijigazeti vimefungiwa, vyombo vya habari vimefungiwa, viachiwe ili kusudi viweze kufanya nini kazi yake. Kwa hiyo naamini kabisa ile kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatupa sisi nguvu na habari ya kuweza kustruggle zaidi ili tuweze kufikia mafanikio.